Machozi ya damu. Vijana wote hapa, wengine mna nyumba, hadi jioni hii hamjui mnaenda kula nini. Peoples, mke anakupigia tafadhali niongezee fedha, wewe unamjibu tafadhali nipigie. Wote mmechoka. Mama yako anasongesha, wewe unasongesha, baba yako anasongesha, mke wako anasongesha, wote mna madeni. Unamwambia mtu nipe namba yako ya simu nikutumie hela, usitume kwenye Voda, tuma kwenye Tigo, huko unadaiwa. Poverty. Na wako vijana unaokuta kwenye mabaa wamevaa tai, wamevaa vizuri, wanafikiri sisi hatujui nguo nzuri. Tunazijua kuliko wao, tuna class na test kuliko wao, tumesafiri kuliko wao, tunajua mishemishe kuliko wao, ni masela kuliko wao. Wanafikiri wajibu wa wahusu. Kazi yao ni baa, Jameson, Jack Daniel na mademu. Siku inakuja ambako kila mtu aliyekaa kimya wakati uovu na shamiri atalipa gharama. Siku inakuja mtalipa. Vijana wote ni madereva pikipiki, wote. Mama zetu ndo siku hizi wanatembeza socks za mitumba kichwani barabarani. Jana kijana mmoja amekuja nyumbani kwangu, nilipata itilafu ya umeme. Nikampigia fundi umeme, nikamwambia chukua bodaboda nitalipa. Yule kijana amekuja, wakati anamsubiri fundi aniangalizie kazi yangu, akaniambia mheshimiwa, mimi nimemaliza UDOM 2021 na degree, lakini ni driver pikipiki. Nikamwambia Moses alikuwa nyumbani kwangu. Nikamwambia Moses, mrekodi huyo kijana, nataka hayo maneno. Ambia mheshimiwa, nimemaliza degree mwaka 2021. Nasikiaga wanapotusema si bodaboda, mimi nakuelewa, mimi na degree lakini nafanya kazi hii ngumu, hakuna kazi, tutafutieni kazi. Wako wengi. Nyie Odero amesema hapa, sijui kama mmeelewa. Kuna mambo ambayo ni uumbaji wa Mungu, kuna mambo maendeleo ya nchi sio uumbaji wa Mungu, ni akili za wananchi ambazo Mungu ametupa common sense, tukizitumia vizuri maisha ya watu yanabadilika. Alikuwa anaongea hapa habari ya nyumba bora, chakula bora. Ndugu zangu, mkijua mifumo ya uchumi ya mataifa mengine yanavyofanya kazi, huwezi kuwa na maskini katika nchi kama hii. Nchi kubwa ina ardhi watu milioni 67. Nilisema katika mkutano uliopita, ukiweza kuingiza watalii milioni 10 tu nchi kila mwaka, utaajiri watu milioni 30. Ukiajiri watu milioni 30, huna hizo ajira, itabidi ukatafuta watu Rwanda na Burundi. Sasa nyie mmenormalize umaskini, hali imekuwa ya kawaida. Mama yako anauza chupi za mtumba barabarani, baba yako huwa unamjua, mama yako akwambia mfuate baba kwenye pale kwa mzee Hamisi kwenye kahawa, na unajua utamkuta baba, ndo kazini kwake. Pita hapa wapi hapa? Hapa Friends Corner jioni, angalia wale mama, umri wale mama wanaouza barabarani vitu. Mama wa miaka 60 70 kaachiwa wajukuu, ana wajukuu wengine mpaka amewafunga kamba wasiende barabarani. Nenda hapa Kilombero, nenda hapa sokoni. Alafu hii hali mnaona ya kawaida. Sisi tumelipa gharama sana, nyie ni tatizo kubwa. Na kama kuna mtu amewaloga, huyo mtu aliwaloga vibaya sana. Nilikuwa naangalia Kenya jana na juzi, wanavyompeleka kwenye kikaango naibu rais. Unaona bunge linavyosimamia, naibu wa rais ametoa matamko ya ubaguzi.
Bunge linamwondoa. Unaona anavyokaangwa, unaona wabunge wanavyojenga hoja, unaona rais, mahakama ambavyo iko huru. Nikasema naona mpaka wivu, naionea mpaka wivu Kenya. Kwenye siasa za Ulaya Mashariki inaitwa spinning and corrupt mind. Yaani ifanye akili kuwa bumbuwazi. Mikakati inayofanywa nchi hii kila mara sio mikakati ya bahati mbaya, ni mikakati ya kuongeza ubumbuwazi kwa wananchi. Unaona Samia anunua goli la Yanga milioni 50, sio bahati mbaya, ni vikao vimekaa vya kuwafanya watu kuwa mabumbuwazi. Mnashangilia mpira na mnashabikia mpira na mnaumia timu zikifungwa kuliko rafiki yako akiuawa na polisi bila sababu. Bumbuwazi. People, mimi siku moja mimi niliangalia kitu kwenye Instagram, nikacheka, nikawa nafurahi cha kijinga. Mke wangu akaniambia unafurahi nini? Nikamwambia angalia hii. Akaniambia God bless, muombe Mungu, kama umeanza kufurahia vitu kama hivi unaanza kuwa mjinga. Na kwa jina la Mungu aliniambia. Akaambia nini kinakuchekesha? Mbona kama hicho kichekesho kinazalilisha watu? Ukiangalia kwenye mitandao kuna vijana utaona wanatengeneza vichekesho. Wanawake wa Arusha bana hawako romantic, wagumu wagumu. Mnaona kama ni vichekesho. Kwanza vinazalilisha, pili vinapiga ubumbuazi. Angalia wazungu. Mnyewe mnasemaga mbona wazungu wanavaa vikaptula vifupi, hawaoni aibu? Hawaoni aibu kwa sababu huko kwao hata akitembea uchi mtu amwangalii, kwa sababu mtu ana mambo yake ya msingi. Hauangalii mapaja, unaangalia ndoto. Nakwambia mimi nilivyokuwa kada nilikuwa natotoa macho sana. Saa ingine ukiona wife anakupiga chabo, kama anakuja huko unageukia hivi ukutane kwa hivi. Sikiliza nyie, natania tu, msije mkaanza maneno nyie. Peoples. Lakini nilikuwa najiuliza kwa nini wazungu, sijui kama mnaona, baba anavaa kikaptula, mama anavaa kikaptula, alafu wanatembea, alafu wazungu hawatazami, hawaangalii, kwa sababu kwenye vichwa vyao na mioyo yao wana ndoto kubwa za maisha kuliko mapaja. Nyie mnapigwa ubumbuwazi kila siku. Uchaguzi wa serikali ya mtaa unakuja kesho kutwa. Inatakiwa Jumamosi mkajiandikisha watu wengi vijana. Peoples. Sasa ndugu zangu watu wa Arusha, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa. Kwa kanuni zilivyo, hatutakiwi kuingia kwenye uchaguzi, ila tunaingia kwa sababu tunaamini mtajiandikisha, mtakaba. Huyu mkurugenzi ameletwa hapa, na mimi nakuonya Kayombo, nakuonya, nakuonya, kama umeletwa hapa uje uibe uchaguzi huu, ukishamaliza kuiba utalipa mshahara wa dhambi, kwa sababu Mungu ni mkubwa. Magufuli alipanga awe rais wa milele, akaenda Singida akasema mpaka mwaka 2020 sio upinzani na Chadema hawatakuwepo. Yeye ndo hayupo, sisi tupo. Yuko Chato amelala. Ndugu zangu niwahakikishie, wakishamaliza kufanya hii dhambi, wahesabieni siku mtamwona Mungu. Nimesema hapa leo, mtamwona Mungu, mtamwona Mungu. Yoyote atakayeshiriki dhambi ya kuharibu uchaguzi, tena kuanzia hapa ambako mimi nasimamia, mtasikia, mtazikwa kama kuku wa kideri, na Mungu kasema niwaambie. Pumbavu gani huu? Unakuwaje na serikali Inakaa kikao kupanga wizi, serikali inakaa kikao kupanga wizi, alafu mtu akiiba TV wanampiga risasi, mtu akiiba kuku anapigwa risasi. Wao wanakaa vikao. Sikiliza, na CCM hili jambo lazima liwaogopeshe wanachama wa CCM mlioko hapa. Mkiruhusu hii dhambi ikakomaa, amuibomoi Chadema, ambomoi upinzani, mnabomoa utamaduni wa taifa kufikiri na kuishi na kutenda. CCM mlioko hapa, msiruhusu utamaduni ukakolea, mnaharibu nchi. Mkiruhusu viongozi wakaiba kura, mnalalamikaje wakiiba madawa? Mkiruhusu viongozi wakaiba kura, mnalalamikaje wakiiba pesa za miradi? Mimi nilikuwa niwe mbunge hapa kwa CCM, nilikuwa niwe mbunge hapa, nikapigiwa na mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa na Bashiru katibu mkuu na Kitwanga. Tena Kitwanga siku amenipigia aliniweka loud, mimi sikujua. Reba, mzee anataka kukuona bwana. Na niwe mbunge wa Arusha mjini tena, wakaniambia hatutafanya kura ya maoni. Nikamwambia Bashiru, mimi sio Blue Band kwenye shelf. Nyie viongozi wa CCM msiwe na bei ya kuharibu nchi. Zambia, Hichilema ameshinda. Mawakala wa chama cha tawala walikataa chama cha upinzani kisiibiwe kura kwenye vituo. Mkijenga huu utamaduni wa wizi wa kura, maana yake tunakuwa na vijana wa aina gani, wanawake wa aina gani, kwamba mnaweza mkauza haki za watu wote hawa na mkauza ustawi wa nchi kwa sababu ya kuwa mbunge. Nilimwambia Bashiru, kuliko niwe mbunge kwa kuiba kura, ni bora nikauze mtumba nibaki na heshima. Haya maisha, hata ukipewa kila kitu Arusha yote yote ukapewa kwako, siku moja utaondoka. Waliojenga hizo nyumba zote Urodi za msajili hawako hai. Nimeangalia jana mmiliki wa Tata ambaye revenue yake kwa mwaka ni bilioni 100 na misaada anao dola na misaada anayotoa kwa watu maskini duniani kwa mwaka ni dola bilioni 102, kafa jana. Mnakula nini nyie CCM? Kwamba mkikataa uhalifu mkafukuzwa kazi hamwezi kuishi. Mnakula Tanzanite nyie? Mnakula nini? Mnakula dhahabu, wali nyama na maharage na ngogwe inawafanya muharibu nchi hii na kesho wajukuu zenu kwa sababu ya upumbavu. Usalama wa taifa mnafanya kazi gani? Mnaona nchi inaharibika, culture of thinking inaharibika, ya kwamba leo mnaua political system, mnaua mfumo wa kisiasa, mfumo wa kiuchaguzi. Wananchi hawa hawaamini kama uchaguzi utakuwa huru na haki. Mkishamaliza hiyo, wananchi wakaamini kwamba kura haiwezi kuwaletea viongozi, mnatengeneza waasi bila nyie kujua. Acheni upumbavu man. Ndugu zangu, Sudani leo wanapata shida kwa sababu waliua mfumo wa kisiasa. Unapoua political system, maana yake ni kwamba ikitokea fujo kunakuwa kuna watu wa kuchukua majukumu ya kisiasa kurekebisha nchi. Leo anakaa mkurugenzi, anakaa DC, anakaa OCD, anakaa na waziri na mkuu wa mkoa, mnapanga kuiba.
Polisi anasikia mnapanga kuiba, polisi akimnyonga mtu lock up ni sawa, kwa sababu wizi na uhalifu sio kitu kibaya. Sijui kama mmenielewa Arusha. Huwezi kunielewa vizuri kama hujali kesho wajukuu zako. Mimi ni tamaa ya moyo wangu, mtoto wangu asije jukwani kusimama anapigania demokrasia. Mtoto wangu aje jukwani kusimama anapigania ubunifu. Ni maombi yangu kwa Mungu kabisa. Hakuna nchi mbwembwe kwamba unasikia waziri. Juzi kuna waziri mmoja baada ya maandamano ya Dar anashughulika na mambo ya madola, akasema kwenye kikao kimoja na rafiki yake, akasema hao watu hata tukiwaibia uchaguzi hawafanyi kitu, kama tunaua, kama watu hao wanakufa na hawatoki, hao wakiibia uchaguzi tutawapa nchi siku tukitaka sisi. Hicho kiburi mmewapa nyie.